Tunakuja kwenye kuweka huku picha, weke picha za hapa, kwa lazima utakuja kuchagua hivi hapa viwili. Utabonyeza hapa, utaweka picha hapa, utakuja hapa hapa, picha hapa nyuma, ili zije zionekane hapa eneo hili hapa. Ili kufanya mtu download, utabonyeza hiyo nyimbo. Ukishabonyeza kwenye download, ndio tulisema hapa. Hapa kwenye kumfanya mtu asikilize, utabonyeza hapa embed. Kuna hii hapa, utaselect, utakopi, utarudi huku. Sasa tutumie edit yetu. Hichi kitu cha hapa kilikuwa kionekana, sasa tunakirekebisha kwa design kama hii. Njoo kwenye huku. Kwa ile kitu niliyokuambia uifanye hii hapa, usiifanye, utafanya kama nilivyofanya sasa hizi. Utaifuta, utapaste sasa hii ya saizi mpya ambayo ndo yenyewe. Utarudi kwenye compose. Umeona saizi? Kwa mtu akibonyeza hapa atakuwa anaisikiliza. Kwa hapa hakikisha unaweka picha yako ili hapa itakuja ile picha yako ya logo. Uta update. Kwa hapa inaonyesha viewers hizo. Uta refresh. Unakuja hapa kwa utakuwa unaangalia. Kwa hapa ingekuja picha yako, hapa picha yako ukisha save huko eneo. Ukisha save kwenye account yako huku na huku na kule itakuwa nini, itaonekana. Haya. Hapo natumaini tumeelewana. Kwa kisha ukija hapa kuiangalia, kwa mtu saizi ana uwezo kufanya nini? Akibonyeza hapa anasikiliza. Kwa sababu inatokana na.
Vile vile kwa mtu mwingine ambaye atakuja kuiona hii video, usimuona kule tayari imekuja ile picha. Ndio hivi vikienda kwa kina nani kwa kina nani, size tayari. Atataka mwingine atutafute kwa namba zetu, ukija hii post ya kwanza. Blog, YouTube channel, tuna manage vitu online, kwa hiyo ukatutafuta kama utakuwa unahitaji huduma hizo. Naona mtandao wetu huku hauko vizuri, ila ndo hivyo hivyo. Ikija hapa kama huja sign in Facebook itakuletea uta sign in kama ilivyoleta muda ule. Kama ndo hii ndo Facebook, una nani, unaandika chochote hapa.